Wakati shirikisho la soka nchini TFF likiwa na mkakati wa kuendeleza soka la vijana nchini, upungufu wa makocha wa timu za vijana wenye umri tofauti wakiwemo walio chini ya miaka 11, 13, 15 na 17 bado ni tatizo. Makocha wenye uzoefu wa kufundisha soka la vijana wadogo imekuwa changamoto kwa baadhi ya vituo vya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana kutokana na ukweli kwamba kulikuwa na uhaba wa makocha katika vituo hivyo. Mwanamichezo wetu Wilson Elisha ana taarifa zaidi.
Hartley pia hata under 13 pia tulikuwa tuna upungufu wa kocha.
Ujio wa makocha wawili wa soka katika kituo cha michezo cha Alliance cha jijini Mwanza kutoka Dar es Salaam na Zanzibar kumetajwa kuwa ni miongoni mwa mikakati ya kituo hicho ya kuhakikisha vijana wengi wanakuza na kuendeleza vipaji vyao. Meneja wa kituo cha michezo cha Alliance Sports Academy James Bwire amesema ujio wa makocha hao ni mikakati ya kituo chake ya kuendeleza soka la vijana. Bwire amesema kutokana na uwepo wa vijana wengi wenye vipaji vya soka katika kituo hicho, anaamini kufika kwa makocha hao kutawajengea msingi mzuri wa kukuza vipaji vya vijana ambavyo vitakuwa hazina kwa kituo na taifa zima kwa ujumla. Kwa upande wao makocha hao wamesema wana uzoefu wa kutosha, hivyo kufika kwao katika kituo hicho kuanza kazi ya kuwafundisha soka vijana ni mwanzo wa kuendeleza soka nchini.
Wapenzi wa Alliance Sports Academy wategemee mambo makubwa kutoka kwetu. Malengo yetu kuwaendeleza vijana na waone burudani, yani tupate ushindi na burudani vile vile na mafanikio ya Alliance, ikiwezekana watoto wauzwe kwenda nje ya nchi na timu tofauti tofauti.
Kuja kwenye hapa kuongeza nguvu, kwa sababu kuna walimu wa kutosha, naamini tukishirikiana tutaendeleza.
Kituo cha michezo cha Alliance cha mkoani Mwanza kina zaidi ya timu 5 za vijana wa kike na wa kiume na makocha 7 ambao wamekuwa wanafundisha timu hizo. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.